Gen Z viva!
Kundi la vijana wenye nia ya kuwania nyadhifa za kisiasa limekashifu utumiaji wa nguvu dhidi ya waandamanaji wanaosaka haki. Wakikutana katika jumba la ufungamano jijini Nairobi, wamesema hawataingia baridi liwe liwalo.
So whether we die by the bullets on the streets or we die by sickness in our bedrooms, death shall come and we shall forge forward undeterred, not by fear, not by anything.
We are not going to allow Kenya to become Sudan. We are not going to allow Kenya to become Haiti. And we are also calling on our allies, our foreign allies, the European Union, the United States of America, anyone who is watching this, do not allow state-sponsored terror in this country.
It is a time that young people must rise up and take up these offices so that they can show the way and lead the way.
Tunasikia vibaya tukiona other youths wenye wana struggle the same way we are struggling being used to come and attack the youths who are fighting for this nation.
Haya yakijiri, vijana wanaonekana wako tayari kuingia mitaani Jumatano kutafuta haki na mageuzi mapana serikalini.
Primarily, we must participate in the upcoming activities within the meaning of Article 37.
Ila mchanganyiko wa hofu na ujasiri umetanda hewani.
The senseless violence which we have witnessed on the streets should come to a stop.
Those who kill us cannot govern us. And Ruto must go. The Ruto, Kindiki, UDA, Kenya Kwanza administration is a mortal danger to all of us, the people of Kenya.
Kilio dhidi ya serikali barabarani kimekabiliwa na nguvu nyingi kutoka kwa maafisa wa polisi na wahuni. Kuhusiana na jinsi serikali inadhibiti waandamanaji, wanaharakati wamesema kuna uwezekano kwamba silaha ambazo zinatumika haziko katika hifadhi ya polisi, hivyo kufanya vigumu zaidi kuchunguza polisi wakati kuna manyanyaso, kuna majeraha na hata maafa.
There might be a third armed force, a militia recruited, armed, and forcefully embedded alongside the Kenya police and other security services to do the political bidding of President William Ruto and the cabal that is helping him repurpose the government of Kenya and state system into a criminal enterprise.
Mashirika ya Ukweli Party na Kongamano la Mapinduzi yametoa matakwa matatu: uchunguzi wa kilichojiri Juni 25, bunge kuchunguza ufaafu wa urais wa Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, pamoja na kujiuzulu kwao.
The Constitution gives them the power to act as we are demanding. So it's putting before the speakers, and if 14 days they do not respond, then we invoke other processes.
Itakavyokuwa Jumatano hii ni hali ya kusubiri na kuona. Laban Shaban, NTV, Nairobi.